Jina la sahaba aliyemwingilia mkewe mchana wa Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nasibu ibn Ramadhan. Sahaba alimwingilia mkewe mchana wa Ramadhani aitwa Salama au Salmal Suhara al-Baikh.
Ibn Sakhar al
Salama au Salmal ibn Suhar al-Baikh.
Nafikiri jina limeeleweka eh? Kwenye ukoo amekosea, lakini nafikiri kapatia. Anaitwa Salama au Salman ibn Sakhar al-Bayadhi. Naam, takbir.
Naam, takbir. Swali la tatu, ni kitabu gani ambacho shekhe alitaja kwamba ni marejeo ya jina la sahaba huyu kinapatikana? Linapatikana jina hilo, kitabu gani? Dr. Sule, bado nafasi ni yako ya naona kule kipo kile pale.
Angalia vidole. Sio kikiwepo, tunaangalia kwanza demokrasi. Hata nje pia toka tuone.
Jina la kitabu ambacho jina shehe amesema linapatikana.
Kule nje hakuna mtu anayejua jina la kitabu. Maisije ikaonekana tunataja watu wa ndani.
Peni yangu ile jamani, nitie tiki ambayo tayari.
Basi vikae juu hivyo vidole nivione.
Naomba peni.
Tumesema ya kuwa sahaba yule jina lake imetajwa kwenye kitabu fulani, kataja mwanawachuoni fulani. Tena mbona maarufu wako wapi wanafunzi?
Jamani, watu wanaonyesha vidole lakini.
Bana, kuna wengine unajua walikuwa wanaandika ndani ya khutba, sasa si akiangalia karatasi na swili. Sinakuwa ghushi ile anachungulia hivi.
Haya.
Tuchangamke jamani.
Fanya haraka kidogo.
Yeah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jina naitwa Abubakar bin Ahmad, sahaba ambaye yani kitabu ambacho kimetumika kutoa yani jina la sahaba ambaye amemwingilia mkewe katika mwezi wa Ramadhani ni Subul Salam.
Kitabu cha Imamu Tafsiri Salam siku ziko nyingi, ila wanachuoni wengine wametafsiri nani Bulughul Maram tuseme. Inawezekana Subul Salam ikawa moja hiyo. Labda nimejichanganya kwenye tafsiri Bulughul Maram.
Safani siku vizuri.
Wallahi atakayenipa jina lake kitabu ni Subul Salam, kashakutajieni huyo. Shekhe yule jina lake nani, na nimetaja kitabu mjeledi wangapi, nambari ngapi. Yaani huyo atakuwa mtu wa kimataifa. Mimi mwenyewe nitamtafutia na zawadi nyingine juu. Na nitamshawishi na dokta ampe na zawadi nyingine juu.
Na mimi nitatoa.
Allahu Akbar, takbir.
Huyu amenyosha bwana.
Mimi nimetaja hapa mjeledi wangapi, unajua?
Kanyosha.
Hapa mijeledi kwenda mbele eh?
Bwana kanyosha shehe.
Shenjua bwana.
Njoo. Haya, tajua kama kuna kompyuta humu haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Sana.
Kitabu ni Usuli Salami mjaladi wa pili katika kitabu cha Fathul Bari.
Wallahi kawasaidia wanaokuja, ni mjeledi wa pili kweli. Na kitabu Subul Salam. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi kitabu hicho nambari gani na shekhi wa kitabu ni nani? Fathul Bari kitabu kingine cha Ibn Hajar al-Asqalani, kakosea hapo. Kwa hiyo ni Subul Salami mjeledi wa pili, mpaka hapa mmesaidiwa.
Subul salam.
Sasa huo mjeledi wa pili ukurasa ngapi na huyo mtunzi ni nani?
Chana. Bwana unalo jibu? Ah, njoo.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Salam.
Naitwa Haidar Salum. Kitabu Subul Salam jildi wa pili cha Imamu As-San'ani, ama ukurasa sijui.
Naam. Allahu Akbar. Imamu kapatikana, bado ukurasa. Kitabu ni Subul Salami, mjeledi ni wa pili, ukurasa kila mmoja akamsaidia mwenzie. Hapa anasaidiwa mtu wa mwisho.
Imam Sanaani kapatia bado.
Hebu njoo kwanza, basi tukute Imam Sanaani kwanza leo, ukipatia tunakuja Sanaani wewe.
AKA Sanaani, sio Abi Huraira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Kitabu ni Subul Salam cha Alimamu Sanaan, mjeledi wa pili, ukurasa wa 891.
Takbir!
Allahu Akbar.
Huyu kijana vipi huyu?
Alafu shehe Ijumaa iliyopita alijibu huyu pia.
Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ndio akasema mjaladi wa pili ukurasa 891 Subul Salam al-Imam Sanaani. Bwana kweli uko hai rafiki yangu. Na utakule AKA ya Sanaani. Kichwa mashaallah. Mimi nitakupa zawadi, siwaambii watu hawa. Na tuone mwisho wa muhadhara dokta. Mashaallah. Swali la ngapi shekhi?
Hilo ni la 1 2 3 la 4 hilo, si ndio?
Twende la 4, twendeni jamani.
Hilo la 4 inakuja la 5 shehe.
Sheikh alitaja kafara hizi, akasema kafara ya kumuingilia mkeo mchana Ramadhani inaitwa hivi, na kafara ya kumuingilia mkeo ya kumuita mkeo mama inaitwa hivi. Je, kafara ya kumuingilia mkeo mchana Ramadhani inaitwa kafara gani?
Na ya kumuingilia, ya kumuita mke mama kafara gani?
Inaitwa kafara gani?
Basi zimefuatana hizo.
Zote mbili au moja?
Zote mbili zimefuatana.
Zote mbili.
Kwa hiyo ataje zote mbili.
Daktari angalia vijana.
Naam, shekhe kule. Wewe hapo wewe.
Shenjo haraka bwana. Jamani mpisheni, mpisheni huyo.
Haraka haraka. Imam Sanani yupo eh? Yupo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Naam, naitwa
Unaitwa nani bwana?
Jina lako?
Hamisi Hamadi.
Hamisi Hamadi,
Sogea.
Rudia swali bwana, kasahau.
Bwana sogea hapa, hauchomwi sindano. Hapa hakuna kuchomwa sindano.
Naam.
Sikiliza swali. Sheikh ametaja kafara za aina mbili. Kafara ya kumwingilia, wewe mbona unatetemeka hivyo? Kafara ya kumwingilia mke wake mchana Ramadhani inaitwaje? Na kafara ya kumuita mkeo mama inaitwaje? Wacha kutetemeka, uchomwe sindano. Haya.
Kafara ya kumwingilia mkeo katika Ramadhani inaitwa kafaratul jimai,
Mashaallah.
na kafara
Kumuita mke mama.
ya kumwita mke mama inaitwa kafaratu dhihar.
Takbir!
Takbir.
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Chukua shekhe.
Sasa ulikuwa unatetemeka nini bwana?
Watu wengi.
Unaweza kuulizwa jina lako ukasema Fatuma hapa.
Ongea.
Membari inatisha kweli. Hata katibu siku moja alitetemeka. Swali linalofuata ni lepesi sana jamani. Swali linalofuata ni lepesi sana. Taja faida tatu zilizopo katika hadithi hii.
Kati ya faida nyingi zile.
Kati ya nyingi zilizotajwa taja tatu tu. Bwana kule nje kunaona kuna kama kuna mtu.
Shekhe kule nje, pita uje. Naam, wewe mwenye mikono miwili wewe. Mpeni fursa huyo bwana aje.
Jamani mpisheni huyo, mpisheni.
Pisheni hapa kidogo aingie. Fanye
Tufanye haraka jamani. Tuweze kuangalia wana science na wao wanasemaje kuhusu hii funga ambayo amepata kuwatangulia kiongozi wa wana wa science Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
poleni wazee wangu Ndio mambo.
alaihi.
Na hii ni changamoto, msikiti hautoshi huu. Ndio tafsiri yake.
Kweli? Kweli.
Tunataka tupate huu kama huu inakuwa 15 kwenda nyuma na mbele.
Inshallah. Tuseme inshallah jamani.
Inshallah.
Kwa sababu kila mtu anapenda kuangalia hivyo vitu vinavyofanyika, si ndio?
Sogea.
Basi inshallah Mungu ataukuza inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Katwe Emili. Faida tatu zinazopatikana katika hadithi hiyo hapo. Ya kwanza, nikianzia katika moja Sheikh aliyozungumzia kuhusu vijana kwamba tujitahidi kutumia maneno mazuri katika kufikisha nani, yani kufikisha mambo ambayo kidogo yana taarifa fulani ambazo zinakuwa labda ni tata za aibu, tuzifikishe katika hali nzuri.
Ni aibu aibu.
Pili, kuzifikisha shida zetu katika watu husika inapohitajika. Na tatu, kwamba mashehe, yani viongozi wanapoletewa shida zao kutumia maneno mazuri katika kuwapokea.
Viongozi wa dini. Takbir! Takbir! Mashaallah, mashaallah.
Sasa Sheikh Kishki mbona umemsaidia saidia? Kama umemsaidia saidia ujibu.
Kwa sababu alikuwa anasema hivyo, akasema mashehe, na mimi nilikuwa nasema viongozi. Hao jamani nimesaidia.
Hata Petro Kanoni imesema hivi. Mashehe viongozi.
Ndio hivyo.
Swali lingine. Katika kafara ya kumwingilia mkeo mchana wa Ramadhani imetajwa unaweza kufanya hivi, yule bwana akasema la, unaweza kufanya hivi akasema la, unaweza kufanya hivi akasema la, ala tartib, yani kwa mpangilio. Haya, taja.
Hiyo wote wanaweza. Hiyo wote wanaka sijui njoo wewe bwana. La, hiyo wote sasa wanaweza. Hiyo hakuna hata asiyeweza. Tena ningeangalia vizuri angeweza huyu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wale.
Kafara
Jina lako.
Jina lako kwanza.
Adamu Athman.
Kwanza aliambiwa amgomboe mtumwa, yani amwache mtumwa huru. Pili akaambiwa afunge miezi miwili mfululizo. Tatu aliposhindwa akaambiwa afunge, awalishe mayatima, yani maskini 60.
Sawa, ngoja mimi niongezee moja hapa. Hii ikaambiwa yule aliyeingilia mkewe mchana Ramadhani na yule aliyemwita mama mke naye kaambiwaje?
Na hukumu yake na yeye ilikuwa hivi hivi.
Hivyo hivyo eh?
Katika sama
Kapatia jamani. Mimi naomba nimalizie ya mwisho, kijana nijibu. Wote wawili walipokosa wamesaidiwa na Mtume, kawasaidia kawapa nini?
mmoja ndo alisaidiwa akapewa fuko la tende.
Mwingine kapewa mchele eh?
Kapata.
Mimi naona amepata kwa sababu mimi nimeongeza mwenyewe. Lakini naomba nimsaidie, wote wawili wamepewa nini? Tende. Kasoro mmoja akapewa tende zote na mwingine akaambiwa
Nusu wale nusu wale peleke.
Akale nusu nusu
nani sasa? Hebu nani nusu wale nusu nusu apeleke. Nani huyo?
Huyo wa pili ndo aliambiwa aliyemwita mke wake mama.
Wa pili nani sasa? Mashaallah, takbir.
Akachukua zawadi yako.
Wanatisha hapa mbele.
Waislamu, swali linakuja Bwana Khalidi, swali linakuja.
Kazi ngumu.
Taja jina la yule mwanamke aliyoingiliwa mchana wa Ramadhani.
Swali zuri sana. Taja jina la yule mwanamke aliye. Naam Sheikh.
Huyo eh? Mnamuona huyo? Huyo ndo Mombasa raha wana.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Waalaikum salaam.
Eba hii nini? Agent wa Mombasa Raha.
Geuka hivi.
Eba Mombasa pia tunayo kumbe hapa eh?
Bwana al-akhi, mke alongiliwa Ramadhani hakumtaja al-akhi, alisema hadithi ilimripoti bwana alokwenda kufanya alofanya faulu ile hadithi kamripoti yule, ama mwanamke hakutajwa katika hadithi ile.
Basi inshallah Sheikh, watu wakikuomba tutakuomba tiketi inshallah. Kuna kauli moja nimetumia nikasema ya kuwa yule mama aliyeitwa mama na mumewe katajwa jina Khawla bintu Thalaba, si ndio eh?
Naam.
Mama huyu mbona hakutajwa?
Kama ukaelezea kwamba hadithi ile pale kama nilivyoripoti mimi kwamba hadithi ilienda live kwa bwana yule alienda kufanya tukio. Yule bwana alienda kufanya tukio alikuja anajielezea mwenyewe. Kwa hiyo ikaweka aibu Uislamu hapa au kumdhihirisha yule mama ambaye ukamstiri inshallah.
Ukamsitiri eh? Mashaallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Kweli Mombasa raha eh? Akaandika Mombasa raha hapa.
Bwana, Ijumaa iliyopita alikosa, leo angekosa huyu. Angeswali nje kila siku. Waislamu eh? Bwana, yamebaki mangapi hapo? Dr. Sule, ulize swali.
Bado zawadi tatu.
Imebaki matatu.
Uliza swali.
Mimi katika ile maudhui Haya, mimi swali langu litakuwa sio gumu, jepesi sana.
Katika
Ninachotaka kujua katika ile maudhui nzima tuliyofikishiwa, tunajifunza nini sisi kwa waumini kama waumini, nafasi ya Muhammad kwetu? Sasa taja wewe mtu
Mtu.
wa kujibu, yaani waumini wanafundishwa nini nafasi ya Muhammad kwao?
Swali ambalo nimeenda shule wanasema.
Bwana huyu hapa huyu. Huyu saa nyingi sana.
Mashaallah.
Assalamu alaikum. Ahmad Umar jina langu. Kwa mujibu wa mada nzima inaelezea kwamba nafasi ya mtume katika jamii, kwa maana kwamba mtume ule ukubwa wake amekuwa kama vile kimbilio la aina zote za watu wenye matatizo na sio matatizo. Assalamu alaikum.
Hapa takbir siwezi kutoa mimi. Anatoa dokta moja kama takbir au subhanallah au inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Aya, mimi nakuchagulia wewe niambie, tuseme nini hapo? Hebu sema kwanza.
Sheikh, tuseme takbir eh? Takbir kwa sababu inaonyesha kwamba Muhammad ni kiongozi ambaye ni kimbilio la watu
Allahu Akbar.
Wa namna zote.
wa namna zote. Alafu mashaallah,
Naam. Sawa. Lete tumpe zawadi.
Na swali.
Yamebaki mawili eh? Aha. Tayari. Swali lingine.
Naomba niulize mimi sasa.
Haya baba.
Mimi naomba nifanye A B C. A inasema
Lakini ni swali moja au?
swali moja.
Aha.
A B C swali moja. A inasema wanawachuoni wa Kiislamu wanasemaje juu ya mtu ambaye atamwingilia mke wake mchana wa Ramadhani kwa kusahau kabisa? A. Sawa. B, pia wamesemaje juu ya mtu ambaye atamwingilia mke wake mchana wa Ramadhani kwa ujinga kabisa, hajui sheria imekataza hilo, kwa kuwa anajua ni mke wa halali, wakati wowote unaweza kumshika mkono. Na mwisho C, nini hukumu ya mtu ambaye baada ya kutenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa mkewe wa halali, alipoambiwa funga imeharibika, umefanya kosa, lazima utoe fidia, lazima siku urudie, akasema bora nile raha zangu, napiga ya pili, napiga ya tatu. Hukumu yake nini? Kila anapofanya tendo lile ana faini maalum anakuaje? Jamani, nimeeleweka eh? A B C, yani huyu atakayesema da dokta, nitamwomba mchagulie jina huyo. Maana imeenda shule swali hilo. Bana njoo bwana, maana wewe mwenyewe unaona unasisitiza kweli swali imeenda shule. Njoo hapa. Mimi nitakusomea tena usisahau. A nitakusomea jibu, B nitakusomea jibu.
Aya.
A inasema
Subiri nitoe salamu nimtaji jina langu.
jina lako wewe.
Nakosea. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Kwa jina naitwa Yasini Shabani. Naam.
Yasin Shaban anaitwa. A inasema wanawachuoni wa Kiislamu wanasemaje juu ya mtu ambaye katenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa kusahau, kama ambavyo unaweza kusahau ukala ukanywa, hukumu yake nini? Wamesemaje?
Wanachuoni wanasemaje? Kama kweli kasahau hajui kabisa, hakuna cha kulipa wala kupigwa faini.
Safi sana. Hilo la kwanza nimepita hiyo eh. B, wanasemaje juu ya mtu ambaye atatenda tendo lile sio kwa kusahau, kwa kuamini ya kuwa tendo hili kwa kuwa ni halali, ni ibada tosha, na Mtume anasema kwamba ni sadaka. Mchana wa Ramadhani siwezi kukatazwa, ni ibada ndani ya ibada. Kwa ujinga hafahamu sheria inasemaje.
Naam, kama kweli kafanya kwa ujinga hajui kabisa, wanachuoni wanasemaje? Hakuna kulipa wala kupigwa faini.
Mashaallah. Da, ibada la tatu nilibadilisha ni D, C, C.
Naam.
Kwani nilisemaje C?
Sheikh
Nilisemaje C? Mmesahau jamani?
Basi kama umesahau inatosha hii nipate niende mbele.
Ngoja.
Kama ukishasahau swali. Jamaa, hey.
Nimekumbuka jamani.
Allah.
Inasemaje?
La la.
Huyo atakayetenda lile tendo kwa maksudi labda, au kwenda kama sahaba huyu kazidiwa, baada ya kuambiwa funga imeharibika, utailipia na unapigwa na faini. Toa huru mtumwa, funga miezi miwili mfululizo, lisha maskini 60. Kwa hasira kuna ta bora niendelee kula nini raha zangu.
Vitu.
Sasa kila anaporudia tena ile tendo ana hukumu au sheria inasemaje?
Sheria inasema hivi, kama kweli baada ya kutenda tendo hilo akaona basi wacha aendelee tu, no sweat. Sheria inasema hivi, atafanyaje? Atapigwa faini mara hii basi.
Moja. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Eba jina lake aitwa Yasini. Bora tumuite hivyo Yasini tu. Maana jina kubwa hilo.
jina kubwa hilo, nimelipenda hata hilo kubwa sana.
Alafu kanikumbusha neno moja la zamani sana vijana walikuwa wanapenda kutumia no sweat. Naona limepitwa na kati lakini yeye kalirudisha kidogo.
Waislamu, swali la mwisho linasema hivi. Swali la mwisho. Swahaba aliyemuingilia mke wake mchana wa Ramadhani akaenda kusema kwa Mtume, nimeangamia. Sawa si sawa? Hukumu ambayo ilitolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa shekhe alisema katika hutuba, tendo la ndoa huwezi kufanya peke yako, au inawezekana? Mbona mjibu? Au fi khilafu? Haiwezekani, si ndio? Sasa kwa kuwa haiwezekani, yule bwana amefanya na nani? Na mke wake. Je, hukumu hii ya kufunga miezi miwili mfululizo, ya kuwalisha maskini, ya kuacha mtumwa huru, inaingia na mwanamke au mume peke yake? Haya, chagua shehe.
Mimi ngoja niende kwa watu wazima kidogo. Sheikh,
Masala khilafia.
Masala khilafia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, rudia swali lako.
Shikamoo baba.
Marhaba. Hamna.
Wallahi huyu akipimwa pressure hapa 300. Yaani dokta kama Sule ukimpima utasema hatakiwi kuwa duniani kwa muda huu.
Hapana, naona amejidhatiti.
Au sio?
Mashallah, mashallah, mashallah.
Inshallah.
Amejidhatiti. Naam.
Jamani,
Utakuwa unanionea kama hutauliza mara.
nauliza swali linasema yule sahaba
Naam. Naam.
nisaidie. Nisaidie.
Anasema hivi kwamba tendo halitendwi na mtu mmoja, tumekubaliana sote.
Naam.
Hapa inaonekana wazi aliyepigwa faini ni yule nani? Mwanaume. Sheria mbona haikumtaja mwanamke? Naye mwanamke hukumu yake nini? Jamani, mnasemaje? Si ndio shekhe?
Utakuwa umelizungusha kidogo, ngoja nirudie mimi yeye.
Nimezungusha
Yaani swali liko hivi, aliyekwenda kueleza kwamba nimemuingilia mke wangu ni yule mwanamume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoleta swala ya hukumu ya kumwachia maskini mtumwa, kufunga siku 60 au kulisha masikini 60, inaonekana ni hukumu ambayo imeelekezwa tu kwa yule mwanamume. Je, hukumu hii inafanywa pia na yule mwanamke au hukumu hii inabaki kwa mwanamume peke yake, kwa sababu tendo limefanywa na wote wawili?
eh? Mashallah. Maana mimi sio mkali naona leo.
Naam. Assalamu alaikum. Mimi naitwa Abedi Amar Sultani. Jibu inakuwa kwamba hukumu imembana yule mwanaume kwa sababu arrijal kawamuna alnisa, kwa sababu mwanamume ndio kiongozi wa mwanamke. Kwa hiyo hukumu inambana yule kwa sababu yeye ndio aliyefanya lile tendo na yeye ndio alio nani.
Sasa ngoja kwanza majibu alafu utanyosha.
Jamani, mimi nimefurahi sana mzee wetu mpaka na aya ya Qur'ani ametuambia.
Hebu shusha kwanza mkono wako, nitakuwa si.
Mimi nakumbuka masala haya wakati nasomeshwa na Sheikh Abdul Qadir, alileta akwali mbalimbali za wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya jambo hilo. Wako wanaosema ya kuwa kwa kuwa halitendwi na mtu mmoja na haliwezi kutendwa kwa karaha, kwa kulazimishana, lazima tendo linatendeka kwa ridhaa, si ndio? Mama yule na yeye hukumu hiyo inamfikia. Wengine wakasema hapana, Mtume kaletwa kwa ajili ya kusimamia sheria na hukumu za Allah. Pale alipompiga faini yule mwanaume, ilitakiwa amwambie na faini hii inamhusu mkeo. Mbona hatukuona akileta makapu mawili ya tende? Asema hii ya kwako na hii ya mwenzio aliyeshirikiana na wewe. Sawa jamani? Sasa kauli ambayo mimi nimevutika nayo sana na ninahisi na nguvu ni wale wanawachuoni waliosema mwanamke hahusiki pale.
Hal indaka anta, yani kama hal indaka.
Eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa wewe msimamizi, kama alivyosema shekhe hapa, arrijalu qawamuna, ikiwa wewe baba wa nyumba mwenye kutafuta hizo fedha, faini zote hizi zimekushinda, Mtume ataenda kumuuliza tena bibi, wewe nawe unaweza? Moja. Pili, Mtume alikuwa anasitiri. Vipi anasitiri? Kama ambavyo alivyomsitiri ile sahaba aliyezini, yule mwanamke aliyezini wa kike, si mnakumbuka? Zanaitu ya Rasulullah fatahirni, ewe Mtume nimekuja kwako unitoharishe, mimi nimezini. Sheria inaonyesha aliyopigwa mawe ni nani? Yeye peke yake. Mtume alikuwa hapendi kudadisi watu kwamba kama ndio hivyo haikufanyika na mtu mmoja, na yule kidume naye atafute wapigwe mawe. Kama zipo basi nafikiri Allahu yaalam, vitabu viko vikubwa. Sawa jamani eh? Na dhahiri ya hadithi inaonyesha mwanamke hakutafutwa, si ndio jamani? Alikuwa anaulizwa hal tajidu, je, unaweza? Sio mnaweza. Sawa jamani eh? Na wanawachuoni wengine wakasema kwamba mwanamke ni dhaifu, inawezekana kamlazimisha, inawezekana kana nini. Kwa hiyo mzee kapatia, japo katibu wangu anasema pressure amefanyaje, lakini kapatia. Takbir.
Sasa hivi iko nomo.
Sheikh, njoo kwa dokta bwana.
Sasa hivi nomo.
Asante sana. Shukrani sana. Karibu. Asante. Naona nimemaliza.
Ndugu zangu, mimi naomba tumalize Alafu dokta asikae ili nimpe maiki aweze kutoa vitu. Lakini kabla ya hivyo, kwa uchovu wa Ramadhani na Jumapili ijayo sambamba na tarehe 29 mwezi huu, taasisi yetu ambayo mimi ndo kiongozi mkuu tumeandaa mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani itakayoshirikisha ndani ya nchi nzima Tanzania mpaka nchi za jirani. Tutafanyia katika ukumbi wa Sabasaba Jumapili ijayo tarehe 29 saa 2 asubuhi. Kwa kuwa mimi ndio msimamizi mkuu, nipo kwenye pirika, nilishapanga na kutia nia Ijumaa ijayo nitapumzika hutuba. Lakini kuna muumini kijana tu umo humo ndani kanistua na kaniletea message, inabidi nisipumzike jamani. Nimwombe Mungu anitie nguvu na nyinyi niombeeni, na nimtake Sheikh Abdul Qadir vile vile ruhusa tena, maana hapa hatupande bila ruhusa ya shekhe, aendelee kuturuhusu kupanda. Kwa nini? Unajua kwa nini nimeamua tena nirudi? Ndugu yangu anasemaje? Ijumaa ijayo tuendelee, tutafute mada kama hii nzuri, itakayokuwa na maswali matano, maswali 10. Maswali matano ya kwanza yeye atajitolea simu za mikononi.
Takbir!
Takbir. Alafu maswali matano yatakayobaki ndio tutaangalia. Sasa angalieni jamani. Mdogo wangu hapa ananipa taarifa, anasema huyu ndugu ambaye wiki iliyopita katuletea kanzu 10, leo misuri 10, kumbe kaleta na t-shirt fulana zile 10 11 kaziweka, akasema hizi ziwekwe kwa ajili ya Ijumaa ijayo. Ina maana vijana wa vetenari wanataka mimbari ya vetenari yaendelee kutoa nini? Cheche. Sawa jamani eh? Na mimbari ya vetenari tumesema nini kwenye khutba? Ni sawa na nini? Na mti. Mti siku zote unafanywaje? Mtu ukikasirika kwa sema nakata matawi, ta mnakufa wote, ta matawi yangu dondokea watu, lakini wao haifanyi hivyo, inafanyaje? Narusha matunda, na insha Allah iwe yenye kurusha matunda ikhlasan lillahi jalla fi ula. Kwa heshima zote. Katibu wangu ana matangazo, basi ngoja mimi nikusaidie matangazo haya, mimi namsaidia.
Mmoja tu. Haya, tangaza.
Leo saa 12 magharibi, 12:30, wakati unakula magimbi na futari yako, fungua channel ya TV Mlimani, TV ya wasomi, utakuta mimbari ya vetenari ikiwa imewekwa hewani, utapata habari mule. Sawa jamani, huku unakula tena mmetulia, na huku unafungua TV Mlimani uende sambamba na mimbari ya vetenari. Nikisema hivyo imeeleweka eh? Saa 12:30 magharibi ya leo Ijumaa. Na kesho msikiti wa Kipata wameandaa mlolongo wa mihadhara kwa ajili ya kuenzi mwezi mtukufu wa Ramadhani na Qur'ani iliyoteremshwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Muhadhiri wa kwanza ambaye ndio khatibu wa vetenari kwa kesho sala ya dhuhuri katika msikiti wa Kipata, ameteuliwa na yeye na kuonekana na kuwekwa katikati ya mashekhe vigogo, watu wazito. Niombeni dua jamani, nitoke vizuri kesho, maana kuna doga si mnamjua jamani, mzee Bahari yule, mashallah, Mungu amweke. Kuna Suleiman Amran Kilemile Temeke, tuna neema jamani. Nami nimeonekana bwana, nimeingizwa humo. Kesho saa 7 na wafungulia mashekhe na kuwasafishia njia. Niombeni Mungu aniwafikishe na muje kwa wingi, kwa heshima na taadhuma. Alhaj Dr. Sule namwomba asimame, na huku tukiwa tunasema kwa yule anayetaka kuondoka apite angalie mkanda wa Ijumaa iliyopita zaka, na wale walioshiriki kwenye maswali wajishuhudie, wachukue mikanda wapelekee wake zao walivyochemka au walivyoweza. Na nitamwomba kamerameni Ijumaa hii aitengeneze haraka ijayo tena iweze kutoka. Kwa heshima taadhima, Dr. Sule.